Kurasa.
Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha uwepo wa barabara nzuri ya lami katika mtaa wa Kanuni uliopo Mabibo jijini Dar es Salaam, wananchi wa mtaa huo wamelalamikia ukosefu wa daladala zinazopita mtaani hapo, hali inayopelekea kutumia usafiri wa bajaji na pikipiki ambao unawalazimu kutoa pesa nyingi. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wameiomba serikali kupitia LATRA kuanzisha njia ya daladala itakayopita mtaani hapo ili kuondolea adha ya usafiri wanayokutana nayo kwa sasa.
Kuna lile ruti inayotokea Mnazi Mmoja inaenda mpaka Mwenge, wangeifanya iwe imegawanyika. Kuna moja ikitoka huko ikifika pale pale wanapoita Festini pale, moja ipite hivi Madoto, ije ipite kwenye hii barabara yetu, ije kuunga pale chuo cha usafirishaji, iendelee na safari yake. Kwa sababu ukitoka pale kwa Madoto mpaka chuo cha usafirishaji ukipanda pikipiki utaambiwa 2000. Lakini ikiwepo daladala hapa maanake itakuwa 700 au 500.
Ombi letu kwa mamlaka, kama watatusikia kupitia chombo hiki cha habari, watusaidie kipande hiki kutoka pale Kigogo hapo mpaka hapa chuo cha usafirishaji hapa. Njia mzuri imetengenezwa, njia mzuri ina lami, hata wewe mwenyewe ukipita unaona kabisa ina lami, lakini usafiri hamna.
Barabara hii imeleta maendeleo makubwa kwenye eneo letu, lakini taratibu za kuweza kuweka daladala tayari tushapeleka kwenye mamlaka husika, wanazifanyia kazi. Wanafanyia kazi kwa maana sasa itakapokuwa tayari daladala zitaanza kupita.
Tuendelee na Kurasa. Serikali wilayani Karatu mkoani Arusha imeendelea kuchukua hatua za kuyahamisha maji kwenye bwawa lilojaa na kusababisha mafuriko yaliyopelekea zaidi ya watu 2800 kupoteza makazi. Akizungumza na Kurasa, mkuu wa wilaya ya Karatu Dadi Kolimba amebainisha kuwa miongoni mwa hatua zinazochukuliwa hadi sasa ni kuelekeza nguvu kazi katika zoezi la kuhamisha maji hayo, kuhakikisha usalama wa nyumba hizo endapo zitakidhi wenyeji kuishi, pamoja na kuandaa malipo ya fidia kwenye maeneo ya makazi ambapo mtaro wa kuhamisha maji hayo umepita.
Tumeanza kazi ya kutoa maji na kazi hii inaendelea vizuri. Tuna uhakika ndani ya wiki mbili maji haya sasa yatakuwa yote yametoka katika ile eneo la bwawa. Kule ambako hatuyahitaji ndio ambapo tumetengeneza njia ya kuweza kuwa yanatoka, ili tusiwe tena na mafuriko kwa miaka mingine yoyote inayokuja kipindi cha mvua. Sehemu ambapo mtaro umepita, fidia kutakuwa na fidia kwa wananchi wale ambapo mtaro umepita.
Kikao cha baraza kilichopita, halmashauri yetu iliweza kutenga jumla ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya kwenda kunusuru zile kaya ambazo zimezingirwa na maji, na kazi hiyo imefanyika na maji yale yameshaanza kutoka katika eneo lile. Kwa hiyo tunashukuru sana juhudi kubwa ambazo zimefanywa na mwenyekiti wetu wa halmashauri, lakini na baraza zima la madiwani kwa kuweza kukubali kutenga shilingi milioni 30 kupeleka katika eneo lile ambalo sasa wale wananchi muda sio mrefu watarudi katika makazi yao na kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika kuhakikisha usalama na ubora wa vyakula vya mifugo nchini, vyama vya mifugo nchini vimepewa mafunzo ya kuzingatia ubora ili kuongeza uzalishaji, lakini pia kulinda afya za watumiaji. Wakizungumza na Kurasa baada ya kupatiwa mafunzo, wazalishaji wa vyakula vya mifugo nchini wamesema wameelewa namna ya kuzalisha vyakula bora na vyenye tija.
Tumejifunza vitu vingi na tumeweza kuelewa kwamba at least kampuni zote ziweze kutengeneza chakula kizuri ambacho kinaweza kikatoa kuku wetu kwa muda mwafaka, kwa sababu watu wengine wanatengeneza chakula ila kinakuwa sio kizuri, sio bora. Sasa chakula kama sio bora, sidhani kama huyo kuku unaweza ukamtoa kwa wakati.
Sisi wafugaji na watengenezaji wadogo wadogo wa chakula tumeona kama hawa ni polisi na tumekuwa tukikimbiana. Ukisikia TVLA mnapigiana simu kwamba wiki hii tusifungue biashara.
Tumeanza kufanya kazi na chama cha wazalishaji wa vyakula vya mifugo nchini TAFMA, lakini vile vile vyama vya wazalishaji mbalimbali, wazalishaji wa kuku wa nyama, wazalishaji wa kuku wa mayai, chama cha ndege wafugwao nchini ambapo kuku pia wamo. Sasa tunafanya kazi nao kwa lengo moja kuu, lengo la kuhakikisha usalama na ubora wa vyakula vya mifugo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lawrence Rupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.